Tumalizie aina mbili za wasaidizi wa hatima kama tulivyoendelea kwenye kipindi kilichopita. Tuna aina mbili tunamalizia za wasaidizi wa hatima. Aina ambazo zilibaki, moja wapo inaitwa washika ngazi. Kuna wale wasaidizi wa hatima ambao ni washika ngazi. Kama unavyojua, ngazi ni ile ambayo inakusaidia kupanda au kufikia juu. Unaweza ukapanda na kushuka. Kwa maana yake tunataka ngazi kwa sababu tunataka kufika juu. Ndo nia moja hapo. Kuna sehemu unataka kupanda na hiyo sehemu unataka kupanda iko juu. Kwa katika hatima yetu tunataka kuelekea juu. Kuna sehemu tunataka kwenda. Unawahitaji wasaidizi wa hatima ambao ni washika ngazi. Watu ambao wanakushikilia, watu ambao wanakushikilia ufike pale ambapo unatakiwa kufika, ufike juu. Hawa ni wale watu ambao wanajua unakotoka na wanajua unakokwenda. Ni wale ambao unapofika juu wanakushikilia kama ngazi ili usiweze kudivert from the mlengo, kutoka kwenye mlengo, kutoka kwenye mlengo. Kuna wakati kwenye hatima unataka kutoka, unataka kudivert, kwa wale watu washika ngazi wanakueleza, njia ni hii, pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Hapo unapoenda sio, pita hapa. Huko unakoelekea sio, pita hapa. Washika ngazi wanakusaidia ufike pale unapokwenda, ustick kwenye mlengo, ustick, uwe na focus, uweze kufika pale ambapo unatakiwa kufika. Hawa ndio washika ngazi. Ni wale watu ambao kama hali hairidhishi wanakuambia kabisa. Kwa sababu wanasema wanakuchana live kwamba hapana, hapa hujafanya sawa, hapa umedolola. Wakati bado hujafikia hatima yako, wanahakikisha wanakupush. Ni watu ambao wanakupush kwenda mbele. They push you kuelekea kwenye ukuu wako, wanakupush kuelekea juu. Unahitaji watu wa namna hiyo. Unapokuwa juu unahitaji watu ambao wanaendelea kukushikilia usiweze kutoka, uendelee kuwa pale juu zaidi. Kwa mawazo yao wanakushikilia ili usianguke, kwa maombi yao wanakushikilia ili usianguke. Unahitaji washika ngazi katika maisha yako. Je, unao washika ngazi katika maisha yako? Unao watu ambao wanakupush kuendelea mbele? Unao watu ambao wanakusaidia kuwa na mlengo, kuwa na focus katika kile ambacho unataka kukifikia katika maisha? Unao watu ambao wanakupa mawazo mbalimbali ya kukuonyesha direction na kule unakokwenda, kwa ajili wanajua kule unakotoka. Unahitaji watu wa namna hii. Mwambie Baba, ninaomba unipe watu watakaonishika, au washika ngazi, watu watakaoweza kunionyesha mwelekeo vizuri wa kule ninakoelekea, watu watakaoweza kunielekeza pale ambapo napokuwa nakosea, watu ambao watakaoweza kuiona hatima yangu vizuri na kuwa msaada na kuwa washauri na kuwa kama wananielekeza kitu gani cha kufanya. Washika ngazi. Kundi la mwisho, kuna mtu anaita mwenza asiye wa kawaida. Kila mtu anapoingia kwenye ndoa anakutana na mwenza, lakini kuna mtu ambaye anaitwa mwenza asiye wa kawaida. Maana yake wote watakuwa na wenza, lakini huyu msaidizi wa hatima anaitwa mwenza asiye wa kawaida ni yule ambaye anaenda zaidi ya kuwa mke, anaenda zaidi ya kuwa mme. Ningetamani ningejifunza hiki kitu kabla yamkini sijaolewa, yamkini ningeomba vizuri zaidi ya hapo. Ila wewe ambaye kabla hujaingia kwenye ndoa umeweza kukisikia kitu kama hiki, unaweza ukakiomba vizuri zaidi. Sisi kuna maombi ambayo tunaendelea kuomba ili tuweze kufikia pale ambapo Mungu akikufikia as a couples. Lakini ukikijua hiki kitu kabla ya kuingia kwenye ndoa, unakiomba vizuri, maana yake unamsababisha Mungu amtengeneze zaidi yule mwenza wako, ili anapoingia kwenye maisha yako asiwe mwenza tu, awe mwenza ambaye ni msaidizi wa hatima yako. Wengi wamepata wenza, lakini wengi hawajapata wasaidizi wa hatima. Ndio maana unakuta watu wakiingia kwenye ndoa, mwingine hatima yake inakufa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu yule mwenza wake sio msaidizi wa hatima yake. Lazima mwambie Mungu akupe mwenza asiye wa kawaida. Hapa nikaandika nikasema kuna watu wanaingia kwenye ndoa na wasaidizi wao wa hatima. Yaani mke au mume ni mwenza wako, lakini pia ni msaidizi wako wa hatima. Na watu wameingia kwenye ndoa, wengine hawajakutana na wasaidizi wa hatima, wamekutana na destiny killers, wanaua hatima zao. Hilo halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Kama hujaingia kwenye ndoa, hilo halitakuwa fungu lako. Na kama umeingia kwenye ndoa, maana kuna namna ambavyo inatakiwa tukuelekeze namna gani unaweza ukakaa na huyo mwenza wako Awa msaidizi wako wa hatima. Hilo ni somo jingine tena, lakini kwa leo tunamsemea mwenza asiye wa kawaida, mwenza yule ambaye yupo pale kukusaidia kufikia hatima yako. Maanake mke anamsaidia mume kufikia hatima yake na mume anamsaidia mke kufikia hatima yake. Kuna viwekezo ambavyo Mungu ameviweka ndani ya mke, kuna viwekezo ambavyo Mungu ameviweka ndani ya mume kuhakikisha kwamba kila mmoja mmoja anamsaidia mwenzake kufikia hatima yake. Huyo ndo mwenza asiye wa kawaida. Mungu anaweza kukupa mwenza asiye wa kawaida, mwenza ambaye atakuwa ni mwenza wako, lakini mwenza ambaye atakuwa ni msaidizi wako wa hatima. Mungu mwenyewe anaweza akakupa ile. Mahusiano mazuri katika ndoa ni garantii nzuri ya mafanikio ya hatima yako. Pale unapokuwa na mahusiano mazuri katika ndoa, maana yake yana nafasi kubwa ya kuamua mafanikio katika hatima yako. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ametambua nafasi yake katika kumsaidia mwenzie kufikia hatima yake. Ndio maana Mungu anasema hawa hawatakuwa wawili tena, bali watakuwa kitu kimoja. Maanake kuna sehemu mnakutana, kuna sehemu mnakutana, kuna sehemu mnakubaliana. Anasema wawili wanaweza kwenda pamoja wasipokubaliana, msaidizi wako hatima yupo kuhakikisha pale ambapo unatakiwa kufika umefika. Na mwenza ni mtu muhimu sana. Kama hujaingia kwenye ndoa, muombe Mungu akupe mwenza. Asikupe mwenza tu, akupe mwenza ambaye ni msaidizi wa hatima. Hapo utakuwa umeupiga mwingi, wanasema vijana wa siku hizi, utakuwa umeupiga mwingi sana, na utafurahia ndoa na utafurahia maisha na maisha yenu yatakuwa mazuri. Kwa nini? Hii ni siri kubwa ambayo natamani uisikie. Mungu awabariki sana, awabariki sana tena sana. Hivyo tunaweza tukamuomba Mungu hata ambaye upo kwenye ndoa, Mungu mwambie Mungu, Mungu weka viwekezo ndani ya huyu mwenza wangu, viwekezo ambavyo vinaweza kubeba hatima yangu. Mwambie Mungu, weka viwekezo sahihi ndani ya mke wangu, weka viwekezo sahihi ndani ya mume wangu, ili aweze kuibeba hii hatima yangu, awe mwenza asiye wa kawaida. Mungu alibariki neno lake. Na hapa ndio mwisho wa somo letu la aina ya wasaidizi wa hatima na namna ambavyo unaweza kuwaombea. Haleluya, haleluya.